Huyu ni bosi wa aina gani? Mbona ni masaa 2 niko hapa na afiki.
Kama pole na safari. Kwanza nimefurahi kabisa umefika eneo husika. Yote hiyo nilikuwa ninapima uzoefu wako katika kazi ambayo nimekuitia leo hii. Mwili wake ulitupwa, uliokotwa na askari na hadi sasa hivi umehifadhiwa kwa ajili ya mazishi. Sasa nimekuita eneo hili. Kwanza kabisa mzigo wako uko tayari.
Wewe tena hivi kwenye kampuni yangu umekuja kufanya kitu gani? Yaani wewe umekuja kunipeleleza ili unipeleke wapi?
Hapana bosi.
Hapana bosi, kitu gani? Naomba unipe majibu yaliyo sahihi na unihakikishie kitu ambacho nakitaka kwa upande wangu mimi.
Bosi, mimi kuja pale ofisini sikuja kwa lengo ya kukupeleleza. Kuna kitu mimi nilikuwa nimesahau, ndio maana nilikuwa nimekijia.
Unasahau kitu alafu unakuja na askari na kwa mwendo wa kunyatia. Wewe nitakuelewa vipi wewe?
Nachotaka kukuomba kwa sasa hivi, kwa wakati huu, mhalifu mmoja anaitwa Ponda Mali ndiye muhusika wa haya mambo yote. Taomba uende kwenye kambi ya uhalifu. Mwonekano wako ni dhahiri unatosha kabisa kujiweka sawa katika mazingira yao. Utapeleleza data zote, utachukua kila hatua wanayowaza na wanayofanyia kazi, nawe utawasilisha mikononi mwetu kama maafisa wa polisi. Pesa hii utawekewa benki kiasi cha shilingi bilioni 2.5. Kwa hiyo naomba ujali muda, na kwa sababu wewe ni mercenary, sidhani kama unaweza kuangusha kazi.
Bosi, mimi siwezi kukusaliti kama unavyonijua, kwa maana hata afande Kidude yule naweza nikamchukulia kama blaza, lakini Kidude mi wala nitii pressure, kwa maana mimi nipo na wewe bega kwa bega bosi, siwezi kukusaliti. Na ukija kuangalia kituoni sipati pesa kwa wakati, mimi siwezi kuacha kazi yako eti kisa masuala ya vituo. Hata ukija
Hivyo unavyovizungumza kama vipo sahihi, basi unaweza ukafanya kazi na mimi, ila kama utaenda tofauti na mimi, wewe ni kafara yangu, lazima nitakutoa kafara.
Bosi, nisamee bosi kama nimekukosea.
Kuwa makini na kazi unazozifanya.
Hey, sister.
Vipi brother?
Fresh.
Kusaidiaje?
Okay, excuse me. Habari yako?
Salama, nikusaidieje?
Hata kama nikisema unisaidie dadangu, sijui kama unaweza kunisaidia. Ya, siku zote kwa wazao wa mjini huwa kuku mgeni akiingia mtaani kwetu ni vyepesi sana kumfahamu na kumtambua. Unavyoonekana ni mgeni hapa mtaani kwetu, lakini sio shida. Sihitaji tena awe mengi, ila
Okoa muda brother, tuna majukumu mengi ya kutekeleza.
ulivyo na majukumu wewe, hata mimi pia na majukumu. Kaa nayo akilini.
Oh, namshukuru Mungu da. Ah, mara kwanza bosi kanielewa. Da. Umsala leo umenikwepa da. Ile inaonekana bosi si wa kawaida. Hamna.
Habari yako?
Salama, karibu.
Asante. Nipatie embassy hapo moja.
Na nini?
Na kiberiti lete tuwashe.
Karibu kae.
Asante dada, nashukuru kwa ukarimu wako. Niambie rafiki yangu. Nimependa ukarimu wenu. Tanzania ni kuzuri sana na nafurahia na upendo sana.
Karibu tena.
Asante. Niko hapa
Samahani lakini mbona umetokea? Maana mwenyewe sikufahamu ndo naanza kukuona leo.
mimi nimetokea Marekani, kuna kazi nimekuja kufanya hapa. Nitakuwa kwa muda kidogo hapa. Baada ya hiyo kazi nitaondoka.
Sawa, karibu Tanzania.
Asante. Ningependa uwe rafiki yangu, utakubali?
Hamna shida.
Sawa, asante sana.
Naitwa Miriam Kigula mimi.
Mimi naitwa Winnie, napenda marafiki, napenda watu wenye furaha kama wewe.
Sawa, karibu.
Asante sana. Rafiki yangu wewe. Mimi natoka.
Sawa, nimekupa change dada.
Hiyo change baki nayo tu. Utakunywa maji, tutaonana wakati mwingine.
Asante sana.
Kuwa na amani.
Asante.
Asante sana.
Karibu tena.
Haya mama.
Chalido.
Nakuona mama la mama kama kawa.
Vipi? Mzima?
Ni fresh kabisa, niko poa. Poa. Fanya kama kawaida yangu bwana.
Nipe biskuti yako.
Yeah. Nipe moja kwanza hapo.
Unavuta hapa hapa?
Sasa unataka nikavutia wapi? Tunajua kutembea navyo hivi barabarani vinatia aibu.
Sema Chalido ni pela yangu maana. Oya mwanangu leo kuna dada kaja hapa. Chalido. Nyie kumbe watu wa nje wana hela. Kaja muda mmoja hivi mrefu mrefu ana rasi hapa, kaniambia anatokea Marekani kachukua sigara hiyo. Huwezi amini mwanangu kanipa 10,000. Na kaniambia chenji inayobaki.
Acha bwana.
Nataka nimrudishie chenji, kaniambia chenji inayobaki kunywa soda. Sio nyie kina Chalido mnakuja 200 hapa mna wenyewe bado mnakopa. Oh.
Hebu ngoja. Unajua mimi binafsi sijawahi kukukopa licha ya kwamba unanipa kazi ya madeni. Umesema sio shida.
Nakupakazia wapi?
Umesema ana rasta?
Eh, mrefu hivi. Ni wa kike lakini amekaa kitomboi tomboi hivi.
Ah. Okay, sawa.
Kwani vipi unamjua?
Ah, hapana, hapana, simfahamu. Ila ngoja. Sasa mimi sitaki mambo mengi. Ngoja nikulipe. Tutaonana wakati mwingine. Sasa hivi ngoja nielekee zangu mishemishe.
Sasa kama ulisema unakaa afu tena unaondoka.
Poa, usijali.
Ah, poa baadaye.
Tunajua mishemishe tena.
Haya.
Poa.
Askari,
Ndio.
Ndio afande.
mavumbini,
Tulitoka.
Tulitoka afande.
mavumbini.
Tarudi afande.
Tutarudi afande.
Hicho mnachokiona hapo ndicho kilichotokea. Huyo ni mwanajeshi aliyefariki, ameuawa na ponda mali kama mnavyomjua. Hakuna mtu anayemfahamu sura, hakuna mtu aliyewahi kumuona. Lakini leo nimekuja na solution moja. Nimewaletea mercenary kutoka Marekani. Karibu sana. Huyu ni mercenary, anaitwa Mercenary Winnie. Ni mwanajeshi aliyebobea katika mafunzo tofauti tofauti, mwanajeshi ambaye anajua tekniki za kivita. Ni zaidi ya Afande Vina ambaye alikuwa amechukua kitengo cha upelelezi. Hivyo naombeni kwanza mpe ushirikiano.
Ndio afande.
Cha pili, naombeni kila mmoja amheshimu, msimuone hivi alivyo, ana kitu kikubwa ambacho amekibeba kichwani kwake.
Sawa afande. Ndio afande.
Ndio afande.
Kwa hiyo majukumu yote ya upelelezi kuanzia leo na mkabidhi Afande na mercenary kutoka Marekani. Hivyo basi, naombeni mpe ushirikiano kwa kadri itakavyowezekana.
Sawa afande.
Oa, yule nilokuelekeza mwanangu alinifukuzaga bro yule. Bro wangu wa damu kabisa. Ndio yule pale tumepishana naye mwanangu. Alinikataa kabisa, kwa hiyo tunaona tumfanyeje mwanangu? Tufanye namna gani vile?
Hebu ngoja kwanza bwana mdogo. Hebu ngoja kwanza bwana mdogo. Unajua hivi vitu havihitaji pupa. Haya mambo yetu sisi hayahitaji pupa. Unamaanisha nini kusema kwamba yule ndo blaza wako? Ndo yule ambaye ulisimulia kipindi fulani kwamba alikufukuza?
Ndio yule pale mwanangu. Alinitimua kabisa, hataki nikanyage hata kwake. Huyo ndo alinitimua kabisa mwanangu, hataki hata niguse hata kwake kukanyaga, hataki nikanyage mwanangu. Yule pale ni brother yangu kabisa. Yaani hata kwake hataki nikanyage.
Okay, sawa mdogo wangu. Wewe unahitaji tumfanye nini labda?
Yule pale hata ingewezekana. Ingekuwa inawezekana mwanangu, tumfanye hata kama ile michongo yetu nini. Oa. Nishachoka kumuona yule.
Okay, sawa, nimekuelewa. Je, wewe unahitaji tumteke, sio?
Yule mbona chapu kwako kitu rahisi kinawezekana, mbona chapu tu.
Unajua ule mdogo wangu huo ni mchongo kama mchongo. Sema sio kesi. Hiyo nishaiweka akilini. Ondoa kesi, ondoa mada kesi.